Karibu ndugu mtazamaji wangu wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Falic TV. Basi ndugu mtazamaji wangu, usisahau kuacha ujumbe mfupi wa maandishi chini ya video hii, lakini pia usisahau kusubscribe chini ya video hii ambapo utakutana na neno lenye rangi nyekundu na pembeni kuna alama ya kengele, ukigusa pale utakuwa umeturn on notification. Basi ndugu mtazamaji wangu, habari iliyoko hapa ni kuhusiana na kuhama kwa Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kurudi ambako ameweza kukuita nyumbani ambako ni Chama cha Mapinduzi CCM. Basi ndugu mtazamaji wangu, ukiwa hapa utaweza kuona unaweza kuona nani clip ambayo ikimuonyesha Mheshimiwa Tundu Lissu akimtakia heri kiongozi huyo mstaafu pamoja na Mheshimiwa mbunge wa Arusha mjini Mheshimiwa Godbless Lema, naye ameweza kumtakia safari yenye mafanikio huko aendako. Lakini ndugu mtazamaji wangu, nimeweza kukuandalia kibonzo hapa kama unavyoweza kuona kuhusiana na Lipumba, lakini kuhusiana na Mheshimiwa Lowassa. Mzee Lipumba akimshangaa Mzee Lowassa kutimua mbio wakati mwenyekiti wake akiwa gerezani. Wakati huo huo Mheshimiwa Lowassa akisema kwamba hata mimi pia nakushangaa umekaa bila kiti. Basi ndugu mtazamaji wangu, unaweza nianze kukupa ujumbe wa Tundu Lissu kuhusiana na kuondoka kwa Mheshimiwa Lowassa. Mheshimiwa Tundu Lissu aliweza kuandika kwamba nimeulizwa na watu wengi sana juu ya maoni yangu kuhusu Mzee Lowassa Ngoyai kurudi CCM. Nilisema nasubiri hili vumbi la hizi siku chache zilizopita litulie kwanza, ndipo niweze kusema maoni yangu. Sasa ni muda muafaka wa kufanya hivyo. Tundu Lissu akaendelea kwamba Mzee Lowassa mwenyewe amesema amerudi nyumbani. Maana yake ni kwamba alikuwa ugenini. Tangu Julai 2015 hatukuhonga wala hatukununuliwa chama chetu kama tulivyokuwa tunatukanwa huko nyuma. Kama unavyoweza kukumbuka mheshimiwa mtazamaji wangu, ni kwamba wakati Lowassa akiingia ilisemekana amenunua chama cha Chadema. Basi anaendelea kusema Mheshimiwa Tundu Lissu kwamba tulimkaribisha na kumpatia majukumu ya kutuongoza kwenye mapambano ya 2015 na alitekeleza majukumu hayo vizuri kwa kadri alivyoweza na kadri tulivyomwezesha. Matunda ya kazi yake na kazi yetu yanajulikana. Sasa mwendo wa ugenini umemshinda. Misalaba ya upinzani imekuwa mizito sana. Ameamua kurudi nyumbani kupumzika. Pengine sasa mkwe wake anayeozea gerezani Keko atapata nafuu mahakamani. Pengine sasa atarudishiwa shamba lake la Handeni na lanchi yake ya Dodoma ambako anafuga, na wataacha kumsumbua juu ya mashamba mengine ambayo wamekuwa wanatishia kumnyang'anya. Pengine sasa TRA wataacha kumwandama na madeni ya kodi yasiyolipika kama yale matrilioni ya makinikia ya Acacia Mining. Na pengine sasa wataacha kumtishia kumnyang'anya mafao yake ya kisheria kama waziri mkuu mstaafu. Badala ya kumlaani kwa kuondoka kwetu ugenini, mimi namtakia kila laheri na mapumziko mema nyumbani kwake. Sisi tutaendelea na safari yetu ya Kanani. Basi ndio hayo aloweza kuandika Mheshimiwa Tundu Lissu. Lakini Mheshimiwa Godbless Lema pia naye ameweza kumwandikia kwamba aliyekuwa mjumbe wa kamati kuu Chadema Edward Lowassa kuondoka kwake kuelekea CCM ni kuweka maslahi yake binafsi mbele. Ameongeza kuwa Lowassa amefikia uamuzi huo ili kunusuru shamba lake linaloshikiliwa mkoani Tanga, shamba lake la mifugo linaloshikiliwa Dodoma, pamoja na kumnusuru mkwewe Sioi Sumari na kifungo dhidi ya kesi inayomkabili. Basi akaendelea kwa kusema kwamba anadai walianza kuona kuwa Lowassa hayuko nao baada ya uchaguzi mkuu 2015 kuisha, na hata Lissu alipopigwa risasi na Sugu kufungwa hakukemea, alibaki kimya. Aidha ameongeza kuwa haoni Lowassa akiendelea kisiasa, maana yake Lowassa amekufa kisiasa, kwamba amefikia mwisho. Atakachopewa na CCM ni kijana wake Fredi kupewa ubunge na binti yake kurudishwa kazini kwenye taasisi moja kubwa ya kifedha. Lowassa alirejea CCM Machi 1, 2019 akitokea Chadema na kupokelewa na Rais Magufuli na viongozi waandamizi wakubwa Wa Chama cha Mapinduzi. Basi ndugu mtazamaji wangu, ni hayo tu kwa leo. Ninachoweza kukuomba ni kwamba usisahau kuacha ujumbe wako mfupi wa maandishi, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification. Asante.